بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz. Ma zilna ala firashi ala babi firashi almaut, ala firashi almaut. Bado tunaishi na mlango ala firashi almaut, ni katika sehemu ya mwisho mwisho katika mlango huu. Tunaondokea ukurasa wa 92, swala chini kabisa. Anasema kaifa yatataharu almarid, vipi mgonjwa anakuwa na tahara? Mgonjwa hali yake tabani, anaumwa, vipi anajitoharisha mgonjwa kwa ajili ya ibada tukufu ya swala? Anasema yajibu ala almaridhi an yatatahara bilmai, ni wajibu kwa mgonjwa ajitoharishe kwa kutumia maji. Fayatawaddau min alhadath alasghari, atatia udhu kwa kuondosha hadathi ndogo. Wayaghtasilu min alhadath alakbari, na pia atakoga iwapo atakuwa na hadathi kubwa. Haimzuii mgonjwa kuchukua tahara kwa maji kwa kutia udhu ikiwa hadathi ndogo, na kwa kuoga ikiwa ni hadathi kubwa. Almasala sasa, iwapo hali hiyo haimruhusu, nasema mwandishi wa kitabu chetu Abu Ammar Mahmud al-Misri, fa in kana la yastati'u at-tahara bima'in, ikiwa mgonjwa hawezi kujitaharisha kutumia maji, liajizihi, kwa kuwa hawezi, hana uwezo kutokana na hali yake ya kutafuta maji au kuyafuata maji ili ajitayarishe, hawezi. Au khawfi ziyadati almaradhi, au anaweza lakini akitumia maji maradhi yatazidi. Au taakhuri buruihi, au akitumia maji kwa maradhi aliyokuwa nayo yatachelewa kupoa maradhi hayo. Fa innahu yatayammamu, basi wakati huo huyo mgonjwa itamlazimu yeye kutayamamu. Hawezi, hata msaada wa kumsaidia hamna, lakini pia hali yake ya kutumia maji itamzidishia maradhi, au kama sikuzidisha, manake maradhi yatachelewa kupoa kwa sababu ya kutumia maji, hapo itamlazimu mgonjwa atayamamu. Kaifiyatu tayammumi, namna ya kutayamamu mgonjwa. An yadriba al-ardha at-tahira, apige ardhi iliyokuwa tahara, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, darbatan wahida, apige pigo moja. Na hii ndio hadithi sahihi, apige pigo moja tu. Yamsahu bihima, atapangusa kwa mikono yake miwili, viganja vyake vilivyo, jamia wajhihi, uso wake wote. Thumma, ikisha kwa pigo hilo moja, yamsahu kaffaihi, atapangusa viganja vyake sehemu ya juu, ba'daha biba'dhin, baadhi yake kwa kupangusa kwa vingine. Yani hivi hivi anapangusa uso, halafu anakuja kulia, anamaliza kushoto, anakuwa shamaliza kujitoharisha kwa njia ya kutayamam.
Fa in lam yastati, ikiwa mgonjwa huyo hawezi pia an yatatahara binafsi, yeye mwenyewe kujitoharisha kwa nafsi yake, fa innahu yuwadhi'uhu, basi atamtilisha udhu, au yuyammimuhu, au kumtaamamisha shakhsun akhara, mtu mwingine. Haifai mtu kutilia kutawadhisha, lakini ikiwapo wewe unaitia udhu huwezi, basi itamlazimu mwingine akusaidie kutia udhu, kama unavyomtilisha udhu maiti, na huyo hawezi, basi atilishe udhu. Ama kama kutayamamu, basi atamamishwe na mtu mwingine. Idha kana fi ba'dhi a'dha'i at-tahirati jurhun, idha kana fi ba'dhi a'dha'i at-tahara, ikiwa baadhi ya viungo vya tahara ambavyo vinafaa kutiwa tahara ili mtu aingie katika ibada ya sala, jurhun, kuna kidonda, kuna jeraha, fainahu yaghsilu bilma'i, atakosha kwa maji. Fa in kana alghaslu bilma'i yuathiru alayhi, ikiwa kama kukosha kwa maji kutaleta athari kwenye hicho kidonda, masahu, atapangusa mashan, kwa mpanguso, fayabulla yadahu bilma'i, ataroanisha mkono wake kwa maji, wayamuruha alayhi, alafu ataupitisha juu ya hicho kidonda. Ikiwa kukosha kutaleta athari, basi atapangusa kwa mpanguso tu mara moja, lakini sharti kwanza aroweshe mkono wake ule wewe una maji maji, kisha upitishe kwenye kile kidonda. Fa in kana almasu yuathiru alayhi, ikiwa kupangusa kwenye kidonda kunaleta athari aidan pia, fa innahu yatayammamu anhu, basi yeye atatayamamu katika eneo hilo. Ikiwa kutia maji pia kuna athari, basi atatayamamu kwa kutumia udongo tu akapangusa pale pahala, si maji tena, ikiwa maji hayo yatakuwa ni yenye kuathiri hiyo sehemu. Idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasrun mashdudun alayhi khirqa, ikiwa katika baadhi ya viungo vya huyo mgonjwa hiyo sehemu hiyo imevunjika, kwa hivyo mashdudu alayhi, imefungwa hiyo sehemu hiyo, khirkatun, kwa tambara, au jabasun, kama sija tambara, pio pio, fungwa tambara au pio pio lile imefungwa sehemu hiyo. Fa innahu yamsahu alayhi bilma'i, yeye itamlazimu kupangusa sehemu hiyo kwa maji, badala min ghaslihi, badala ya kukosha apangushe kwa maji. Wala yahtaju litayammumi, haitohitaji kutayamamu sehemu hiyo. Sehemu yake ya viungo ambavyo vinatia udhu imevunjika ikafungwa kwa tambara, kama tunavyoona bandage yale maplastiki mtu anafungwa nayo, na ikiwa sivyo hivyo basi labda amefungiwa piopio lile imefungwa ili kuzuia ile sehemu iliyovunjika hiyo upate kuungana, basi fa innahu yamsau alayhi bilmai, huyo hiyo sehemu sasa atapangusa kwa maji, badala min ghaslihi, baada ya kuikosha. Wala yahtaju litayammumi, sehemu kama hiyo haitaki tayammamu tena, kwamba apanguse kwa udongo, apanguse kwa maji. Lianna almasha badalu anil ghasli au ghusli, kwani kupangusa ni badala ya kukosha, kwani kupangusa ni badala ya kukosha. Yajuzu, pia inajuzu an yatayammama ala aljidari, anaweza kutayamamu kupitia ukuta. Yajuzu an yatayammama ala aljidari, pia inajuzu kwa mgonjwa atayamamu kupitia ukuta. Ndugu zangu katika imani, tunazungumzia jeneza, lakini kabla jeneza kuna ugonjwa. Isiwe sababu ya maradhi ya mtu kuingia katika laana ya Allah tabaraka wa taala, akawa si mtu wa ibada tena kwa sababu anaumwa. Anaelezwa kila kitu afahamu ye mwenyewe tu basi. Kwa hali yoyote atakayekuwa na yeye, basi itamlazimu kuswali madhali tu anafahamu na ana akili. Hawezi kutumia maji mgonjwa huyo, au yani hawezi kwa maana ana maradhi ya kuparalyze, pengine kuzimika, hawezi kuinua, basi atokee mtu amtayamamishe, amtilishe udhu. Maji yanaleta athari, hayaruhusu, amtayamamishe, lakini lazima aingie katika ibada. Ana sehemu katika viungo vya tohara ambapo lazima atie udhu viungo hivyo ndio swali. Kuna jeraha, apitishe maji. Kama kuna athari ya kupitisha maji yapanguse, kuna athari basi atumie tayamam tu, tegemea na taarifa daktari inasemaje katika kidonda kama hicho. Wakati mwingine kwa kidonda ambacho unaweza ukapitisha maji, unaweza ukapangusa, wakati mwingine inakuwa huwezi yote hayo, basi utafanya kazi ya kutayamamu tu kwenye kidonda hicho. Na ikiwa kama alivyosema imetokezea sasa sehemu hiyo ya kuvunjika imelazimu kufungua tambara le plasta lile au piopio, basi hapo tena hatoweza tena kutayamam, bali atapitisha maji kwa kupangusa eneo la juu. Lakini pia mgonjwa anaruhusiwa hata kutumia ukuta kutayamamu kwa pale alipo. Yajuzu ayatayamama ala jidari kupitia ukuta, au ala shay'in akhar, au kitu kingine tahir ambacho ni kisafi, lau ghubarun, kina vumbi vumbi. Fa in kana aljidaru, ikiwa ule ukuta mamsuhan bi shay'in min ghairi jinsi al-ardi, ukuta ule mamsuhan umepakwa bi shay'in, na kitu kingine, min ghairi jinsi al-ardi, ambacho si katika jinsi ya ardhi, kalbuya, kama vile ile rangi ya mafuta. Albuya, rangi ile ya mafuta ambayo inakuwa imechanganywa na madini fulani, inapakwa kwenye ukuta, inakuwa sasa moja kwa moja mtelezo tu, hamna aina yote ya vumbi kwa sababu ya ile mafuta mafuta. Anasema fala yatamamu alayhi, astamamu kupitia eneo hilo ukuta huo, illa yakuna lahu ghubar, isipokuwa ukuta huo uwe una vumbi vumbi. Ikiwa shapakwa rangi kama hizi, hapo huwezi, hakuna vumbi. Lakini ukuta ukiwa na vumbi vumbi, basi utaweza kutayamam. Fa in lam idha lam yakun atayammum ala al-ardi au al-jidari au shay'in akhar lahu ghubarun. Sasa ikiwa kutayamamu kwenye ardhi au kuta au kitu kingine chochote kile ambacho kina vumbi, fala ba'sa an yada turaba fi ina'in, si vibaya kuweka udongo katika chombo au mindilin au kitambaa, wayatamamu minhu, na yeye akawa na tayamamu kupitia vitu hivyo. Ukuta huo hauna hivyo, au ardhi hiyo haiko hivyo, au kitu chochote ambacho hakina vumbi, fala basa an yada turaba fi ina'in, aweke udongo kwenye chombo maalum, au mindilin, au kwenye taula au tambaa, wayatayamamu minhu, atayamamu kupitia eneo hilo. Bado tunasema tena, kuna watu tukiwa ndani ya safari ya ndege, safari ndefu ambayo imelazimu sala kuwa ndani ya ndege, akitazama ile sehemu ya kutayamamia ndege yenyewe ni bati tu, haina asili ya ardhi, na vile vitu kivitazama hakuna asili ya ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo nini cha kufanya? Vya tayamamu hivyo hivyo. Anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadiri ya nguvu na uwezo ambao mnao. Maeneo kama hayo, muda wa sala unapita na hakuna njia nyingine, haujachukua mchanga kwenye chombo huko wewe kama wewe, basi tayamamu hivyo hivyo na uswali, sala yako itakuwa ni sahihi. Anasema idha tayammama li salatin, ikiwa atatayamamu kwa sala, wa baqiya ala taharati, akabakia na tahara hiyo ya tayamamu, ila wakati salati al-ukhra, mpaka ukaingia wakati wa swala nyingine, katayamamu pengine ya dhuhuri ikaingia mpaka alasiri, bado anaudhu tayamamu ile ile, fa innahu yusalliha bitayammumi al-awwali, yeye itamlazimu kuswali kwa tayamamu yake ile ya mwanzo, ina tatizo. Wala yuidu atayammama, Li salati thania, wala haitojuzu au haitomlazimu kurejesha tayammum kwa swala ya pili. Idha tayammama li salatin, ikiwa atatayamam kwa swala yoyote ile, wabaqi ala taharatihi, akabakia alikuwa na tahara yake, ila wakti salati al-ukhra, mpaka kwenda kwenye swala nyingine, fa innahu yusalliha bitayammumi al-awwal, yeye ataswali kwa tayammumu ya kwanza, wala yuidu tayammama li salati thania, hatorejesha tayammum kwa swala ya pili, li'annahu lam yazal ala taharati, kwani yeye bado yuko katika tahara yake, wala yujadu ma yubtiluha, wala hakijapatikana ambacho kibatisha hiyo tayammum. Na miongoni mwa kinachobatilisha ni kuwepo kwa maji. Maji yakipatikana, basi itabidi sasa yatie maudhu kwa kutumia maji, lakini sala aliyesali basi sala itakayofuata afanye hivyo. Hakuna basi ataendelea na tayammum yake hiyo na tasali. Yajibu ala almaridhi, ni wajibu kwa mgonjwa, an yutahira badanahu min najasati, au toharishe mwili wake kutokana na najisi. Fa in kana la yastati'u, ikiwa mgonjwa ule najisi ile kuitoharisha hawezi, muda umefika, sala inaondoka, salla ala halihi, atasali vile vile najisi nayo. Wa salatuhu sahiha, sala yake itakuwa iko sahihi, wala iada alaihi, wala hakuna haja ya sala ile kuirejesha tena. Yajibu ala almarid, ni wajibu juu ya mgonjwa, an yutahira badanahu, kusafisha mwili wake, minan najasati, kwa najisi zote kama ziko katika mwili wake. Fa in kana la yastati'u, ikiwa mgonjwa huyo hawezi kutoa najisi, kuitoa najisi ile na muda umeshafika na time inaondoka, salla ala halihi, ataswali kwa hali yake hiyo hiyo. Fattaqullaha mastata'tum, tasali hivyo hivyo, sala isimpite. Wa salatuhu sahihi, wala i'adata alayhi, wala hana wajibu wa sala hiyo kuirejesha tena. Yajibu ala almaridhi, ni wajibu juu ya mgonjwa, an yusallia bithiyabin tahira, asali kwa kutumia au kwa nguo ambazo ni tahara, kwani miongoni mwa masharti ya swala kwa Muislamu, kitu ambacho mara nyingi sana sisi Waislamu leo kama tutapimana hivi sasa hivi, tutajiana, jamani, sala sharti zake ni ngapi? Kam shurutu sala, sala ina sharti ngapi? Inawezekana tukatiana vidole machoni, jawabu likawa gumu sana kutoa kwa haraka haraka, na hiyo itatofautisha sala ya mtu ambaye anajua sharti vizuri na yule ambaye hajui, yuko katika makisio tu, tofauti ibada yao ya swala namna itakapokubaliwa mbele ya Mola Mtukufu. Muislamu anatakiwa masharti haya ayajue, sio kwa kuyajua kwa maandishi afungue, ayajue anapotembea kwamba sharti za swala ni kadha, ziko hizi na hii na hii na hii na hii, ajue zote. Popote yeye sala ikimdiriki ataswali. Inna salata kanat ala kitaba mawquta, hawezi kuiacha mpaka labda aende akaulize, ayajue masharti ya sala. Kwa hivyo ikiwa Muislamu hili swala ni gumu kwako, basi fanya ujue masharti ya swala. Yawezekana kama hujui unakosa, na sharti ikikosekana sala huna, sharti ikiwepo sala ipo. Sharti na nguzo, sharti ni nje ya ibada, nguzo ndani ya ibada. Hilo liko wazi. Kurudi katika vitabu vya fiqh, katika uchambuzi wa wanazuoni, kuna wengine sijui labda mtu amenukuu, kuna walimu wanasomesha wanasema sharti za sala ni tano. Zipi hizo? Wanasema kuna vingine anaviacha, lakini pengine amenukuu kupitia buku la mtu aliyesomesha, na yeye pengine hakumaliza, na yeye kaishia pale pale, anasema sharti za swala ni tano. Pamoja na ikhtilafu ya nia tuitie kwenye sharti ama kwenye nguzo, basi bado sio tano. Hizi hesabu moja baada nyingine ikiwemo na nia, ni sharti ni tisa.
Kwa hiyo Muislamu azielewe, na nguzo ni 14 kichambua, ikiwemo utaratibu wa nguzo baada nyingine, sio na rukuu ukimaliza kurukuu unakaa kitako chini, la, utaratibu lazima ni nguzo. Ukishindwa hivyo, maana sala yako itakuwa unaiharibu. Sasa miongoni mwa masharti ya sala, mwenye kuswali anatakiwa mwili wake, mavazi yake na sehemu anayeswalia iwe imeepukwa na najisi. Anatakiwa mwili wake, nguo zake na sehemu anayeswalia iwe imeepukwa na najisi. Tahara ya hadathi ndogo au kubwa, anaweza kuwa mtu ana tahara ya hadathi ndogo au tahara ya hadathi kubwa, lakini ana najisi sehemu anayeswalia, itakuwa mtihani. Ana najisi kwenye nguo, mtihani. Ana najisi kwenye mwili, mtihani. Kwa hiyo najisi, kuna najisi kwenye mwili na nguo, na unaposalia ni nguzo, ni sharti katika sala. Kwa hivyo anasema hapa, yajibu alal maridhi an yusalli bithiyabin tahira, ni wajibu kwa mgonjwa kuswali na nguo zilizokuwa kwa tahara. Fa in tanajjasat thiyabuhu, ikiwa nguo zake zitakuwa zimenajisika, wajaba ghasluha, lazima azikoshe, au ibdaluha bithiyabin tahira, au abadilishe kwa kutafuta nguo zenye tahara. Fa ilam yumkin, sasa ikiwa mgonjwa imeshindikana kuzitoharisha zile nguo, imeshindikana kuleta badala zile nguo nyingine, na muda ndio huo unaondoka, salla ala halihi, mgonjwa ataswali kwa hali yake hiyo hiyo, wa salatu sahiha, na sala yake itakuwa ni sahihi, wala iada alayhi, wala iada alayhi, wala hakuna haja ya huo mgonjwa huyo sala yake kuirejesha. Yajibu lilmaridhi an yusalli ala shay'in tahirin, ni lazima mgonjwa aswali kwenye kitu ambacho ni tahara. Fa in tanajjasa makanuhu, ikiwa sehemu ile ya anayeswali imenajisika, wajaba ghasluhu, ni lazima aikoshe, aitwaharishe, aisafishe, au ibdalu bi shay'in tahirin, au abadilishe kitu ambacho tahara, au yufrish alayhi shay'an tahira, au ile ardhi achukue kitu kingine atandike juu ambacho kitakuwa ni tahara, kama ni msala, busati, aweke juu yake ambacho ni tahara. Fa ilam yumkin, ikiwa haikuwezekana hilo, sehemu hiyo imenajisika, ameshindwa kukikosha, hakubadilisha sehemu nyingine, imeshindikana, ameshindwa kupata kitu cha kutandika juu yake, imeshindikana, basi swala ala halihi, mgonjwa huyo ataswali kwa hali yake hiyo hiyo, wa salatuhu sahiha, sala yake itakuwa ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala hakuna wajibu wa kurejesha, hana ulazima wa kurejesha. Wala yajuzu lilmarid, wala haijuzu kwa mgonjwa an yuakhira salata an waqtiha, sala kuichelewesha kwenye muda wake, akaichelewesha kwa maana akaiakhirisha, min ajli alajzi an tahara, eti kwa sababu ya kushindwa kujitwaharisha. Imefika sala ya dhuhuri mfano au alasiri mfano, akashindwa kusali mpaka magharibi kwa sababu amekosa kujitwaharisha, asifanye hivyo. La yajuzu lilmarid, haijuzu kwa mgonjwa an yuakhira salata an waqtiha, kuiakhirisha swala au kuitoa swala kwenye wakati wake, akaipeleka katika wakati usio kwa wakati wake, min ajli alajiz an tahara, kwa sababu ya kushindwa kujitoharisha. Bali yatatahharu, bali atajitoharisha mgonjwa huyo biqadri ma yumkinuhu, kwa kiwango au kwa namna itakavyoweza yeye mgonjwa huyo, ayusallia asalata fi waqtiha, kuswali swala hiyo kwa wakati wake, walau kana ala badanihi au thawbihi au makanihi najasatun yajizu anha, hata kama itakuwa kwenye mwili wake au nguo yake au sehemu anayosalia kuna najisi, yajizu anha, anashindwa kuiondosha najisi hiyo. Kwa hivyo isitokezee mgonjwa akasema mimi nasubiri mpaka ifike magharibi au aje mtu fulani au isha afunda sali muda huo, asifanye hivyo. Haya shekhe anayezungumza fiki hii, fiki inatakiwa iende na wakati na mazingira. Amechungulia zama, ametazama mazingira ya watu walivyo sasa hivi, na ni kweli kwamba watu wengi tunaposibiwa na maradhi, basi huwa tunakuwa tunasema tuna udhuru wa sala kuiacha kwenye wakati wake kapeleka katika muda mwingine. Wanazuoni wanatuambia adharu sala ithnani, nyudhuru ni mbili kwa kweli, sali nje ya wakati. Basi umelala ukaamka muda ambao sio, basi sali. Umeamka saa 2 asubuhi, sali alfajiri, kwa sababu ulikuwa umelala. Udhuru huo unaruhusiwa kisheria. Au umesahau, mwanadamu ukafilika, ulipo na mazingira yake, hakuna adhana, kuna chochote, umekuwa na piga zako, da, unashtuka muda ushapita. Sasa hivi saa 11 adhuhuri isali, sali muda huo, dhalika wakati huo ndio wakati wake. Sasa kinyume na hivyo kwamba mimi nilikuwa sina udhu, unajua muda sina udhu, nimekosa pala, udhuru haupo. Ndio anatoa tanbihi kwa wagonjwa. Kwa mara nyingi wagonjwa anaweza asisali adhuhuri, pengine mtu akuja kumpokea au kuja kumsaidia atakuja pengine time za alasiri au wakati wa magharibi, adhuhuri anaiacha mpaka time hizo, hasali. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, fanya haraka uswali. Mimi binafsi nilipata mtihani nikalazimika kulazwa hospitali. Muda nilioingia hospitali ilikuwa ni mazingira ya isha, lakini isha haijafika bado, magharibi kwenda isha, pata ajali magharibi kwenda isha. Kwa hiyo zile huduma zimekwenda mpaka muda mkubwa usiku, nashindwa huduma ya tohara ni sali na nguvu nashindwa. Mmoja pembeni akasema, shekhe, subiri tu, asubuhi watoto wakuja nakusaidia. Nasali sasa hivi, utasali vipi wewe na udhu huna? Nasali kwa mazingira ambayo lazima nibadilishe ili niweze kuswali. Nikasali hivyo hivyo. Lakini mwingine anambia usisali, una najisi wewe. Na ndivyo walivyo watu, mpaka uje ubadilishe au ufanye vyote vile. Kasali swali hivyo hivyo. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kadiri mwezavyo. Nguo zote hazifai hizi na sina nguo nyingine. Sali. Ikiwa uko pahala, shekhe, sharti ya sala ni kujistiri. Umekaa sehemu nguo pengine zimeibwa, umetafuta umezikosa, na muda huo wa swala na unapita huna jinsi ya kupata nguo, swali haithu anta. Utaswali jamaa tu, utakuja ujifiche swali huko, lakini lazima ufanye nini? Lazima uswali, huwezi kuacha sala. Tuone umuhimu wa ibada tukufu ya sala. Kwa hivyo mgonjwa vitu vile anavyovipuuza basi vinamuondoshea ile raha ya kufa, vinamuondoshea kufa vyema, vinamuondoshea yeye kuridhiwa na Allah wakati kufa kwake. Kwa hiyo tumsaidie mgonjwa kabla ya kumkosha, wakati tunaweza kumsaidia tumsaidie. Ukifanya hayo nawe Allah atakusaidia. Kwa hiyo mgonjwa haijuzu kuiacha sala akasali nje ya wakati eti kwa sababu ya kushindwa kujitoharisha. Atajitoharisha kwa kadiri anavyoweza kuisali sala kwa wakati wake, hata kama nguo hiyo au mwili wake au nguo yake au sehemu anayosali najisi anashindwa kuondosha, aswali hivyo hivyo, lakini swala siache. Swala la pili, kaifa yusalli almarid, vipi anasali mgonjwa? Sasa tushaona tohara yake, tushamaliza biidhnillah. Sasa vipi anaswali mgonjwa? Yajibu lilmarid an yusalli alfaridha qa'iman, ina ni wajibu kwa mgonjwa kuswali sala ya faradhi aliyekuwa amesimama, walau munhania, hata kama atakuwa ameinama, kwa sababu ni wazi kwamba mtu asali amenyoka, lakini ndio hali haimuruhusu, japo kainama, lakini asali. Au mu'tamidan ala jidarin, au asali alikuwa ametegemea ukuta. Haifai mtu kwa kawaida Kusali kwa njia hiyo, lakini ikiwa na maradhi ni udhuru, anakubaliwa. Au aswa, au kwa kusali amekamata bakora, yahitaji ila itimadi alayhi, lazima itegemee. Ikiwa kuna udhuru huo kwa hali yake inaruhusika, kinyume chake katika hali ya kawaida hairuhusiki. Kuna watu walikuwa wanafanya ibada wakati huo amechoka, basi yeye lazima aendeleze kisimamo kirefu, anabidi ategemee pahala au akamate kamba hivi. Hapana, usifanye hivyo. Ikiwa ushafika pahala umeshachoka, basi endelea na mwingine, usijikalifishe nafsi katika mazingira kama hayo. Lakini kama ni fardhi katika hali ya wajibu, na wewe basi unaruhusiwa kutegemea kitu kwa hali yote ile. Fa in kana la yastati'u alqiyama, yapo mgonjwa hawezi kusimama, salla jalisan, ataswali aliyekuwa amekaa kitako. Wal afdal an yakuna mutarabbia, na vyema akae mkao wa murabba. Tarabia, tarabia kama alivyokaa Sheikh Juma hapo, Sheikh wangu pale, kukunja miguu hivi, basi ni vyema akakaa mkao huo. Imethibiti hivi kwa Mtume salama, fi mawdhi'i alqiyami, katika sehemu ya kusimama, au rukui, au wakati wa kurukuu, akae mkao kama huo. Fa in kana la yastati'u as-salata jalisan, ikiwa hawezi kuswali alikuwa amekaa kitako, salla ala jambihi, atasali kwa upande wake mmoja, mutawajian ila alqibla, aliyekuwa ameelekea kibla. Waljambu alayman afdal, na akisali aliyekuwa ameelekea upande wa kulia itakuwa ni bora zaidi. Fa in lam yatamakan min atawajjuh ila alqibla, ikiwa hakuweza kuelekea kibla huyo mgonjwa, salla haithu kana itijahuhu, atasali kwa namna ilivyo mwelekeo wake hivyo hivyo. Fa in lam yatamakan min atawajjuh ila alqibla, ikiwa hakuweza kuelekea kibla, twajua kibla ni sharti, istiqbalu alqibla sharti min shuruti salah, lakini hawezi, hakuweza hivyo na mgonjwa, salla haithu kana tijahuhu, atasali kwa namna ilivyo mwelekeo wake alikoelekea. Wa salatuhu sahiha, na sala yake mgonjwa huyo itakuwa ni sahihi. Wala i'adata alayhi, wala hakuna haja ya kuirejesha sala hiyo. Fa in kana, wala hakuna haja ya kurejesha yeye hiyo sala. Fa in kana la yastati'u salata ala jambihi, ikiwa hawezi kuswali sala kwa upande wake huo ambao ni bora upande wa kulia, salla mustalqiya, basi atasali hali ya kuwa amelala chale. Mustalqiya, atasali hali ya kuwa amelala chale, kwa maana ya kwamba mwili uso unakuwa juu, mgongo unakuwa chini. Rijilahu ila alqibla, lakini miguu yake ielekee kibla. Wal afdal, na lilokuwa bora zaidi, an yarfa ra'sahu qalilan, ainue kichwa chake kidogo, liyatajiha ila alqibla, ili aweze kuelekea kibla. Fa in lam yastati an takuna rijlahu ila alqibla, na ikiwa hakuweza kuwa miguu yake elekee kibla, salla haithu kana, atasali kwa hali aliyokuwa yeye hivyo hivyo, wala i'adata alayhi, na wala kwa kesi wajibu kuirejesha, yani kurejea. Fa in kana la yastati'u salata ala jambihi, hawezi kusali kwa upande wake. Tumesema upande bora ni kulia, lakini kishikana hata kushoto, lakini afdal ni jambu al-ayman. Salla mustalqiyan, ataswali kichale, kwa maana ya kulala na uso kuelekea juu. Rijilahu ila alqibla, miguu yake elekee kibla. Wal afdal, na lilio bora zaidi, an yarfaa rasahu qalilan, ainue kile kichwa chake kidogo, liyatajiha ila alqibla, ili aweze kuelekea kibla, yani kichwa kidogo ainue kidogo. Fa in lam yastati, ikiwa hakuweza, Faila ya kuweza antakuna rijlahu lilqibla, miguu kuelekea kibla haiwezekani kutokana na hali yake. Salla haithu kana, atasali kwa hali aliyokuwa hivyo hivyo, wala iadat alayhi, na wala kwa kesi wajibu kurejea. Yajibu ala almarid, ni wajibu kwa mgonjwa, an yarka, arukuu, wa yasjuda, na asujudu, fi salati, katika sala yake hiyo. Yani ni wajibu kwa mgonjwa an yarka, arukuu, wa yasjuda, na ni wajibu kusujudu, fi salati, katika sala yake hiyo. Fa in lam yastati'i, ikiwa ameshindwa kurukuu, ameshindwa kusujudu, au maa bihima birasihi, ataashiria kwa viwili hivyo, yani rukuu na sujudu, birasihi, kwa kutumia kichwa chake. Hawezi kusali kwa kurukuu moja kwa moja au kusujudu, basi ataashiria kwa kichwa chake, ataashiria kwa kichwa chake. Wajamaa alikuwa anasafiri, mwingine toka Dar es Salaam anakwenda wapi, mwisho kabisa kusini, Mbeya chini huko, Sumbawanga huko, anakwenda huko kwa takribani anapanda basi saa 12, na hapo alipo inabidi anaingia kwenye basi. Sasa basi hapo alipo inaondoka saa 10 na kwa masaa ya Dar es Salaam, sala alfajiri haijaingia bado, 11 wakati huo 11 kama dakika 15, na sala alfajiri inaingia saa 10:30. Kwa hiyo ameingia saa 11, kapanda basi inaondoka Dar es Salaam saa 11 kama na robo hivi, dakika 10. Kwa hiyo anakwenda masafa hayo. Kwa hiyo alfajiri yuko ndani ya basi, adhuhuri ndani ya basi, alasiri ndani ya basi, magharibi ndani ya basi, mpaka isha yuko ndani ya basi. Amesafiri, anafika mpaka safari yake, hajasali sala hata moja. Kwa nini hajasali? Anaambia basi iliposimama pahala hapo tulikwenda chimba dawa, lakini mazingira ambayo si ya kujitwarisha na kuwahi kuswali. Tukasimama sehemu kwa ajili ya kupata huduma ya hoteli. Sehemu hiyo hapakuwa na mazingira ya mimi kusali kwa sababu maji ilikuwa tatizo na wapi nitasalia ilikuwa tabu. Hakuswali mpaka sehemu husika. Akazile sala zote kwenye usiku mkubwa, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi mpaka isha. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba moja, hatusomi dini tukaifahamu. Dini yetu ni nzuri sana, nyepesi sana, lakini sisi hatuifahamu dini hii ya Uislamu. Moja katika sifa ya Uislamu as-samha, sifa ambazo hukupati katika mifumo yote ya dini hupati. Uislamu unapata neno samha. Kwa nini? Uislamu unaridhia hali uliyokuwa nayo. Faman idhurra ghaira baghi wala alin fala ithma alayhi fattaqullaha mastata'tum. Sheikh anasema kwenye basi dasali vipi? Rukuu siipati, imekaa nimebanwa. Wakati mimi nimekaa hapa, kuna siti, kuna mwanamke na mimi nipo hapa, dasali vipi? Mimi nakuwa na swala siwezi. Hapana shekhe, sali hivyo hivyo, ila tu Muislamu chunga fursa, itumie vizuri. Ukipata fursa itumie fursa, usipoitumia inakuwa mashaka. Unajua wewe ni muumini na una time, basi toka nyumbani una udhu. Na udhu kwa na udhu muda wote ni vyema, ni vizuri sana. Toka nyumbani una udhu wako vizuri kabisa. Unajua huna njia, lazima uwe kwenye gari, basi ukifika ndani ya gari kama muda ule kuna sehemu, kwa sababu ardhi yote ni msikiti, si lazima usitende ndani ya basi, haijaondoka, una dakika 5 pale, unawahi kusali swala alfajiri kwa dakika 3 na unasali hafifan, sali. Islamu nakuruhusu usome kisomo kirefu, muhimu sharti nguzo za sala zitimie, basi sali pale pale chini ya ardhi. Usimwogope mtu yeyote, muogope Allah tabaraka wa taala. Tafuta pahala, sali, ingia kwenye basi. La, fursa haikuwepo, unaingia basi naondoka ndani ya basi lako hilo, shekhe, swali hivyo hivyo. Na wewe na yule ambaye na mazingira mazuri zaidi, basi yule wewe ambaye katika mazingira unajitahidi kuswali hivyo hivyo, basi wewe thamani yako ni kubwa sana, kwa sababu umejali, hutaki kuacha, unatii sheria, unamwabudu Mola wako.
Lakini watu hatuyafanyayo, tunalimbikiza sala kwa kisingizio mazingira ndio kwa hainiruhusu. Swali hivyo hivyo Sheikh, haithu amkana. Usije kwa kipindi kupita ukasema a kilinipita kwa sababu hii. Huna udhuru Muislamu, labda wewe unafahamu akili haifanye chochote, la yote imetokezea hayo. Mtume anasali kwa ishara akiwa anaumwa kwenye kipando kwa ishara, hakuna njia, hivyo hivyo. Ikiwa kipando chako mwenyewe unakiendesha mwenyewe, kama ilivyokuwa wazee walikuwa na vipando vyao wenyewe, anakisimamisha na sali, simamisha gari sali, sababu ni yako mwenyewe. Lakini ikiwa gari huna mamlaka nayo na haiwakubali, hawajui dini, sawa, sali kwa kadiri utakavyojaliwa wewe na utalipwa ibada yako tukufu sana. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ashirie, huipate rukuu ima kwa maradhi basi, au maa bihima birasihi, ataashiria kwenye rukuu na sijda kwa kichwa chake. Wayajalu sujuda, ataifanya ile sijda yake akhfadha min rukui, iwe ameinama zaidi kuliko kurukuu. Rukuu itakuwa ameinama, lakini sijda anainama zaidi. Fa in istataa rukua duna sujudi, ikiwa taweza kurukuu pasina kusujudu, raka hala rukui au ma bisujudi, atarukuu katika hali ya kurukuu, lakini ataashiria kwenye kusujudu. Yani anaweza kurukuu, lakini sijda chini haiwezi kutokana na maradhi yake, hawezi kufika. Wakati mwingine shekhe, unaumwa macho, ukirukuu hivi ndo unakwenda unaumia, lakini kichwa kuweka chini unaona macho yanatoka yote. Basi rukuu utakwenda, sijda utaashiria. Wala yahtaju ila wisadati yasudu alaiha, hapahitajiki mtu asema labda achukue mto au usogeze karibu ili masumie akakusudia. Atarukuu, sijda imemshinda, ataashiria tu, hali ya kuwa amekaa mutarabia au la zaidi. Fa in kana la yastati'u al-imaa bi ra'sihi, ikiwa hawezi kuashiria kwa kutumia kichwa chake, fi rukui, katika rukuu, wa sujud na sijda, ashara bi ainaihi, ataashiria kwa kutumia macho. Fa in kana la yastati'u al-imaa bi ra'sihi, hawezi kuashiria kwa kutumia kichwa chake, fi rukui, kwenye kurukuu, wasujuda, kusujudu, ashara, ataashiria biainaihi, kwa macho yake mawili. Fayaghmadu qalilan lirukui, atafumba kidogo kwa kurukuu. Subhanallah, sala hiyo kama na rukuu atafumba kidogo. Wayaghmadu taghmidan akthar lisujudi, na atafumba zaidi wakati wa kusujudu. Kama sasa sijida atafumba zaidi, kwenye rukuu anafumba lakini kiasi, lakini kwenye sijida anafumba zaidi. Wa amma al-ishara, ama kuashiria, fal isba'u kama yafalu ba'dhu al-marda, kwa kutumia kidole kama wanaofanya baadhi ya wagonjwa, falaisa bisahihin, hili sio sahihi. Huyu ameona haya, huyu amefanya bahthi. Kwa hiyo anasema kuna watu wanaashiria kwa kidole kwamba sasa hivi na rukuu, sasa hivi na sujudu kwa kidole, anafanya ishara ya kidole. Anasema hili swala wanafanya baadhi ya wagonjwa, falaisa bisahihin, hakuna usahihi jambo hilo. Wala a'lamu lahu aslan min alkitabi wa sunna, wala mie sitambui asili jambo hilo kupitia kitabu na sunna. Sijui asili. Yani wakati mwingine unaweza kwa jambo unalipata sio direct, indirect. Kuna kitu kimefanya wewe ulete hiyo kwa kupata ishara fulani. Sasa sijaona ishara yoyote, maelekezo yote ya ishara au ya moja kwa moja kwenye Qur'ani wala sunna, wala min aqwali ahli ilmi, wala si kutoka kwa maneno ya wanachuoni, bado sijaona hilo swala. Kwa hivyo kalipata wapi mtu anayefanya ishara kwa njia ya kidole? Fa in kana la yastati'u al-imaa bira'si, na ikiwa hawezi kuashiria kwa kutumia kichwa, wala al-ishara bil aini, wala hawezi kusali kwa kuashiria kwa jicho, Salla biqalbihi, atasali kwa nia ya moyo. Kichwa hakiwezi, jicho haliwezi, kutokana na hali aliyokuwa nayo, lakini ufahamu anao. Haya mambo nataka mtu ajue kabla, lakini kuyajua wakati ana mazingira kama haya atahisi uzito, hawatashindwa. Salla biqalbihi fayukabbir, atatoa takbira, wa yaqra'u, na atasoma, wayanwi arrukua, atanuia kwamba sasa hivi na rukuu, wasujuda, na atanuia kwamba sasa hivi na sujudu, walqiyama, atanuia kwamba sasa hivi nasimama, walqu'udu biqalbihi, yote hayo qiyama walqu'udu biqalbihi, atakuwa akienda nayo kwa kutumia moyo wake, kwamba sasa hivi anasimama, sasa hivi anakaa, kwa kutumia moyo wake. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mmoja anapata kwa mujibu wa nia yake. Kwa hiyo atalipwa kwa mazingira haya. Yajibu lilmarid, ni wajibu kwa mgonjwa, an yusallia kulla salatin fi waqtiha, asali kila sala kwa wakati wake. Wayaf'al kulla ma yaqdir alayhi mimma yajibu alayhi fiha, na afanye kila ambaye anaweza kwa hiyo katika mambo ambayo ni wajibu, katika mambo ambayo ni wajibu katika ibada ya sala ayatekeleze, mimma yajibu fiha, ambayo ni wajibu katika ibada ya sala. Fa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salatin fi waqtiha, fa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salatin fi waqtiha, ikiwa itakuwa ni vigumu, mashaka, tabu kwake yeye kuitekeleza kila sala kwa wakati wake, falahul jam'u baina dhuhri wal asri, basi yeye mgonjwa huyo anairuhusa ya kufanya kusali jam'u baina aldhuhri wal asri wa baina almaghrib wal isha. Jamani, haya mambo yaeleweke. Wakati mwingine mtu ambaye si msafiri anaweza akafanya sala ya jam'u wakati yeye si msafiri. Miongoni mwa mazingira ni mazingira kama haya. Mgonjwa hawezi, kutokana na hali yake inakuwa ni vigumu sana kutekeleza sala kila saa wakati wake, inakuwa ni vigumu. Ameruhusiwa kufanya jamu. Jamu yenyewe adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Imma jamu taqdim bihaithu yuqaddimu al-asra ila dhuhuri, amma taqdimu kwa maana hiyo aitangulize alasiri kwenye dhuhuri, wal isha ila al-maghrib, isha kwenye magharibi. Wa imma jamu ta'khir au jamu ya kuchelewesha, haithu yuakhiru dhuhura ila al-asri, adhuhuri na iacha mpaka kwenye alasiri, wal maghrib ila al-isha, na magharibi mpaka kwenye isha, hasbama yakunu lahu yakunu aisaru lahu, kwa hali ambapo inakuwa ni wepesi. Hasbama yakunu aisaru lahu, kwa hali ambayo kwake yeye inakuwa ni wepesi, atafanya kwa mujibu wa wepesi wake yeye mgonjwa anapohisi kwamba nifanye taakhiri au takdimu. Lakini anayeruhusa hiyo, anayeruhusa hiyo. Kuna wakati Mtume Muhammad sallama alisali sala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, magharibi na isha kwa pamoja. Alipoulizwa, maana alisali bighairi udhurin wa sheria kama vile ugonjwa au mvua, lakini kafanya hivyo. Kwa nini? Akasema likaila uharija ummati, nisiutie uzito umati wangu. Sasa wanazuoni katika fiki ya maneno haya msema kuyasherehesha, kuna wakati Muislamu si mgonjwa, hakuna mvua, lakini hali aliyokuwa nayo inamlazimu kufanya jamu kiasi ambacho kufanya kwa pamoja kwa wakati wake inakuwa tabu, lakini sala siache afanye kwa pamoja. Mfano, angalia daktari anashughulika na mgonjwa, akimwacha mgonjwa kwa muda ule atamletea madhara makubwa mgonjwa ule. Basi daktari kwa mujibu wa hadithi wanazuoni wanatoa fatwa, itamlazimu atie nia ima jamu taakhiri au takdimu kwa hali aliyokuwa naye pale. Kwa hiyo kwa akiona adhuhuri na iacha kwenye alasiri, kwa hiyo anatia nia kwamba anaendelea kumshughulikia mgonjwa mpaka wakati wa alasiri. Na hasa hasa daktari anayeshughulikia wagonjwa wenye masuala ya operation, ameanza operation yake, ni vigumu kuiacha njiani operation. Kwa hiyo inabidi aendelee nayo, lakini aelewe kwamba yeye ni muumini, Atie nia, anasali vipi, jamu ya aina gani, taakhiri au takdimu, alijua hilo. Kwa hiyo wanazuoni wakatoa fatwa katika maneno kama haya na mfano wake kama huo. Kwa hiyo huyu mgonjwa naye ameruhusiwa kusali sala kwa kujumuisha iwapo kusali kila sala wakati wake kwake inakuwa ni dhiki kubwa sana kwa hali ya maradhi na mazingira alikuwa naye. Amma salatu alfajiri, ama sala alfajiri fala tujma'u laha lima qabla wala lima ba'daha. Alfajiri haijumuishi kwa kilichokuwa kabla yake wala baada yake. Huwezi kusema labda unafanya alfajiri na isha au alfajiri na adhuhuri, hii inasali peke yake. In kana almaridhu musafiran, ikiwa mgonjwa ni msafiri, yualaju fi ghairi baladi, anatibiwa katika mji si kwa mji wake, fa innahu yuqassiru salata rubaiya, yeye atapunguza sala ya rubaiya. Fa yusalli dhuhra wal asri wal isha ala rakataini rakataini, atasali sala ya dhuhuri na alasiri, saa dhuhuri alasiri na isha zile raka mbili raka mbili, hata yarjia ila baladihi, mpaka arejee katika mji wake. Sawa tawalat mudatu safari am kasurat, sawa sawa umerefuka muda wa safari yake au umepungua, itamlazimu sala hizo asali mbili mbili. Ama magharibi itabaki vile vile, hakuisema itabaki vile vile tatu, lakini sala hizo taja hizo adhuhuri, alasiri, isha atasali mbili mbili. Kwa huyo mgonjwa ambaye anatibiwa nje ya eneo lake, basi yeye atakuwa akisali jamu wa kasran, tofauti na mgonjwa ambaye yuko katika eneo lake, jamu tu duna kasr. Inshallah taala tufike hapo leo na darasa hii muhimu sana katika maisha ya mwanadamu Muislamu, na hasa kumhakikishia anaondoka vyema katika ardhi hii akienda mbele ya Mola wake aliyekuwa ameridhiwa. Ya Rabbi, tupe taufiki kuyajua yaliyokuwa sahihi na kuyafanya kazi, na ambayo sio sahihi tuyaweze kuyaacha kadri itakavyowezekana. Na tujitahidi sana ndugu zangu katika imani, elimu kama hii tuifikishe kwa ahli zetu, watambue watoto wako, wake zako wajue, usifahamu peke yako. Ataugua yeye, atasafiri yeye, akiwa hajui haya, jukumu nalibeba wewe. Kwa hivyo usibakie unajua peke yako, bali hakikisha kwamba na wewe unalifikisha kwanza wanaokuhusu na wanaofuata. Huu ndio Uislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.